Rais wa Marekani Donald Trump ametangaza kuzifungia nchi 36 kutoka Afrika baada ya kutangaza nchi 12, ambapo sisi tulifikiri ataishia hapo, lakini ameongeza nchi 36, ambapo amesema kwamba iwe njia ya kuja kusoma au kuomba student visa hautopata nafasi, au kuja kutafuta makao mapya, kuiomba green card au permanent resident hapa Marekani itakuwa ni ngumu. Milango itakuwa imebana kwa ndugu zetu ambao mlikuwa mkisubiri nafasi ya kuja hapa Marekani, mkisubiri safari, na wengine ambao mliokuwa na ndoto ya kuja hapa Marekani kutafuta maisha, kupata fursa au kupata kazi, kubadilisha taswira ya maisha au ya kesho yenu au familia zenu, itakuwa ni ngumu, maana huyu rais kuingia kwake ni pigo kwa sisi wa Afrika. Hataki wa Afrika waingie hapa Marekani, na hiyo ilionekana bayana kipindi alipokuwa akitoa hotuba zake au kwenye kampeni, ambapo alikuwa akisema hataki wageni kuingia hapa Marekani, na hicho ndo kitu ambacho atakuwa anakifanya. Na hivyo operation yake ya kurudisha watu manyumbani kwao inaendelea, na hivyo hata sisi ambao tuliopo hapa Marekani inabidi tuwe makini, maana ukikutwa na kesi ndogo ambayo itakayowapa wao nafasi ya kukuweka ndani na hivyo kuwapa nafasi ya kufanya mchakato wao wa kurudisha wale ambao wanawaita wahalifu hapa Marekani kurudia makwao. Ndugu zangu ambao mupo Afrika, inabidi muwe wavumilivu. Rais Donald Trump hataki wageni, hasa hasa hataki sisi watu weusi, na hivyo nchi zetu ndo zinaonekana zinatajwa sana kwa kusema kwamba sisi ni watu ambao tunaoleta watu huku kwa njia za visa kukaa Marekani kwa muda mrefu, ambapo ni swala ambalo mimi sijakubaliana nalo, lakini yeye ndiye rais ambaye anayesema na anasikilizwa. Kwa hiyo akitufungia au akiwafungia, hakuna sehemu ya kujitetea, ni kuvumilia mpaka atoke madarakani. Ni pigo kwa sisi wa Afrika, na kama kuna watu ambao ni malida ambao wana akili, basi waanze kuchukua hatua, kuanza kupambana na hili janga la kuangalia kwa nini sisi wa Afrika tunaonewa, na sio Waafrika tu wanaokuja hapa kufanya uhalifu, na wengi ambao wanaofanya uhalifu hapa sio watu kutoka Afrika, bali wanatoka kwenye mataifa mengine ambapo watu wao au nchi hizo hazijafungiwa kuja hapa Marekani. Ni uonevu ambao sisi wa Afrika huwa tunaonewa mara kwa mara. Ni jambo la kusikitisha. Hata mimi ninaitangaza hapa Congoman Media, nimesikitishwa na taarifa hizo. Poleni sana. Na hivyo sisi wa Afrika inabidi tuijenge nchi yetu, na kila kitu ambacho tunachokipata hata huku tulikokwenda tujenge manyumbani kwetu, tuendeleze nyumbani kwetu, maana chochote kile kinaweza kikatokea, na siku yoyote ile unaweza ukarudishwa kwenu, maana hapa sio kwako, hata kama ukiomba uraia. Watu ambao wana uraia wanachukuliwa vitambulisho vyao, na hata wale ambao wamekuja hapa legally wanarudishwa manyumbani kwao, hata kwa kakosa kadogo. Eweni makini nyinyi wa Afrika mliosafiri kutoka Tanzania, Kenya, Uganda na nchi nyingi sana za Afrika hapa Marekani. Fanyeni mambo yenu kwa kuwa na caution, kwa maana ukishikwa hata barabarani unaweza ukarudishwa kwenu, na kama una chochote ambacho umekiwekwa kwenu, basi utakuwa umerudi kwenye yale maisha ya kuhangaika, na watu ambao umewaacha watakucheka, maana utakuwa ni mpumbavu, hujafanya kitu chochote kwenu kwa kutegemea kwamba utaishi ugenini milele. Ugenini ni ugenini na nyumbani ni nyumbani. Asante sana, usahau kusubscribe chaneli hii ili klipu kama hizi kuwe zinakufikia.